Hali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Lusaky TV, tukiwa tunaendelea na majonzi yaliyotokea huko mkoani Morogoro, ambayo ilikuwa ni ajali iliyohusisha gari linalobeba mafuta ambalo liliweza kulipuka na kuua Watanzania zaidi ya 80 mpaka sasa kulingana na takwimu, lakini bado wengine wanaendelea kupata matibabu au walio majeruhi. Kwa kweli Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Lakini leo hii tena mkoa huo huo mkoani Morogoro tumepata tena habari mbaya ambayo inahusisha watu wanne wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Safari Njema kugongana na lori la kampuni ya Tumbaku leo Ijumaa Agosti 16, 2019. Ajali hiyo imetokea eneo la Nane Nane katika manispaa ya mkoa wa Morogoro nchini Tanzania. Kamanda wa polisi mkoani humo Wilbrod Mutafungwa amesema chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa basi ambalo lilikuwa linatoka Dar es Salaam kwenda Dodoma kutaka kulipita gari la mbele yake bila kuchukua tahadhari. Na mnukuu kamanda huyu anasema kwamba akiwa ana overtake bila kuchukua tahadhari akagongana na gari lililokuwa mbele yake kwa ubavu. Bahati mbaya watu wanne wamepoteza maisha, amesema kamanda Mutafungwa. Ameeleza majeruhi waliokuwa kwenye basi walipelekwa hospitalini kwa sababu ya kupata mshtuko na baadhi yao waliruhusiwa kuondoka na wengine watatu wanaendelea kupata matibabu. Mutafungwa amesema dereva wa basi ametoroka na polisi wanamtafuta. Ikishindikana atakamatwa mmiliki wa basi hilo kutoa ushirikiano wa kumpata. Kwa kweli ajali hizi zimekuwa zinaendelea kutokea katika mkoa huu wa Morogoro, na vitu vingi ambavyo tunaendelea kujiuliza watu wengi, kuna nini ambacho kinaendelea hapo? Je, ni uzembe wa madereva au ni nini? Au kuna kitu gani ambacho kinaendelea kupaswa? Au kuna mizimu inayokunywa damu za watu? Hatujui. Lakini hizi zimekuwa ni mishtuko ya watu wengi, nguvu kazi ya taifa inaendelea kupotea. Wakati huo huo ajali nyingi zinaendelea kusababisha watu wengi waendelee kupoteza matumaini yao hata wakiwa wanasafiri. Nini kinatakiwa kifanyike? Basi endelea kufuatilia habari zetu zinazoingia katika chaneli hii. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata habari nyingi zaidi zinazoingia. Asante sana.